Yes, hapa ni Avic Town na tunaelekea kucheza na KMC hapo Ijumaa. Yapo mambo mengi ambayo tunayaendea, lakini pia unapaswa kuyafahamu kuelekea mchezo huu. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Hezo Shemoka. Tunapata takwimu zenye uyakinifu wenye utondoti kutoka kwa Priva Abiud Shayo. Huyu hapa. Yes, kampeni inayofuata ni mechi yetu dhidi ya KMC pale pale KMC Complex, na ni mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC. Tayari timu imeanza kufanya maandalizi na tupate takwimu kutoka kwako Priva Abiud Shayo, meneja wa Digital Young Africans. Kipi tunakiendea na kipi kiliwahi kujiri mara tulipokutana na KMC?
E bwana, huu unakwenda kuwa mchezo wetu wa 14 bwana Lwatan dhidi ya KMC, ambapo nafikiri miongoni mwa takwimu bora ambazo tunajivunia sisi kama Young Africans ni kuwa na takwimu bora dhidi ya KMC. Katika michezo 7 ya mwisho ambayo tumecheza na KMC tumeshinda yote, hasa ile ya ligi kuu. Lakini zuri zaidi ni kwamba KMC hajafanikiwa kabisa kufunga bao dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tumekuwa na takwimu hizo bora ambazo zinatuaminisha kwamba mchezo unaokuja utakwenda kuwa mchezo mzuri sana kwa upande wetu. Lakini kwa maana ya overall performance yetu sisi dhidi ya KMC, ukiacha mechi saba ambazo nimezigusia, ni kwamba tumeshinda magoli 22 katika michezo 13 ambayo tumekutana na KMC, wao wakifanikiwa kushinda magoli 5 tu, na vile vile wakifanikiwa kushinda mchezo mmoja na kuambulia alama moja moja katika michezo miwili. Kwa hiyo michezo 10 sisi Yanga tumeshinda mitatu, angalau wameokota kitu. Kwa hiyo tunakwenda katika mchezo huu tukiwa tunafahamu tuna rekodi bora, lakini hili haliondoi uhalisia kwamba KMC ni moja kati ya timu imara msimu huu na moja kati ya timu ambazo zimekuwa na uzoefu wa ligi kuu kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatutakwenda tukiamini kwamba tunakwenda kukutana na timu dhaifu kwa sababu tumekuwa na takwimu bora. Kwa sababu hizi takwimu bora hazimaanishi kwa sababu tu ni KMC, kwa sababu kuna hata wakubwa wengine wana takriban michezo mitano sio minne mfululizo hawajashinda dhidi yetu. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa tunajiamini, lakini kitupa morale na njia sahihi ya kwamba tunaelekea wapi kwenye mchezo unaokuja
Kwa rekodi unavyofahamu, nani anakwenda kuvunja pengine rekodi, namna nani anakwenda kuweka rekodi yake, pengine labda kucheza mchezo wake pengine wa kwanza. Bila shaka Shehana Hamisi kama atacheza mchezo huu unaweza ukawa mchezo wake wa kwanza kama sijakosea kwa msimu huu.
kwa msimu huu. Yes, kwa sababu alishafanikiwa kucheza katika mchezo wa CRDB Federation Cup ambapo alifunga bao dhidi ya Copco. Lakini mimi ukiniuliza kwamba mchezaji muhimu wa kumtazama zaidi kwa sasa hivi ni Prince Mpumelelo Dube, moja kati ya washambuliaji hatari sana Tanzania. Unapocheza Yanga, macho ya watu wengi, unajua Yanga ndio kipimo na kielelezo cha timu nyingine. Ukiona watu wanamjadili mchezaji fulani, maana yake kuna kielelezo kikubwa ambacho tumetengeneza, kuna standard kubwa ambayo tumeweka. Prince Dube akiwa huko alikokuwa alifunga magoli 34 katika michezo 54. Wastani wa kila baada ya dakika 94 alikuwa anaweza kapata bao. Ni takwimu bora, na hata ukitazama kwa recently wachezaji ambao wamekuwa na wa kigeni ambao wamekuwa na performance kama ya Dube alivyokuwa huko, unaweza kumgusia mtu kama Mayele, pengine ni mtu ambaye amekuwa na takwimu nzuri ukikompare na Prince Dube, hasa kwa wachezaji wa kigeni. Lakini msimu huu Dube amehusika katika magoli 22 kwenye michezo 30. Ukisikiliza au ukiona watu wanachokijadili mitandaoni na uhalisia kwenye takwimu ni dunia mbili tofauti. Dube kwenye ngao ya jamii alifunga bao moja na kuassist magoli mawili. Bao moja dhidi ya alifunga bao moja dhidi ya Azam, waajiri wake wa zamani, lakini akaassist bao la Max kwenye nusu finali ambapo tulimpiga Kolo. Lakini ligi ya mabingwa Dube amefunga magoli 4 na ameassist mara 3. Kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ana magoli 7 akiwa na assist 4. Sasa kwa takwimu hizi mimi na challenge niletewe mshambuliaji ambaye ana takwimu bora kama za Prince Dube. Aje hapa tuanze kujadili, tuanze kuweka mjadala. Na ninaamini katika mchezo unaokuja Dube atakwenda kufanya mambo makubwa. Na sisi kama wana Yanga, Dube amekuwa akituinua nyakati ambazo tumekuwa tukipoteza matumaini. Mechi ya dhidi ya TP Mazembe dakika za mwisho kabisa nafunga bao. Mechi ya Azam tayari Azam ashatangulia bao moja, Dube anakuja na kukomboa bao baada ya assist kutoka kwa Mudathir Yahya. Kwa hiyo Dube amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao Wakati ambao tuko chini amekuwa akituinua, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi muda na dakika yoyote. Kwa hiyo wanayanga pia wanapaswa kuendelea kumsupport. Hizi porojo za mitandaoni hizi hapaswi kuingia nazo kwenye kuijadili. Huyo mchezaji ambao pengine wao wanamjadili au wanamuongelea kwenye sura au kwenye mwili wa Dube, yupo ligi kuu ya Uingereza, kwa labda ni akina Osimhen ndio wanaomjadili, lakini kwenye soka letu hili hao ndo wanaowazungumzia, pengine naweza nikasema hivyo.
Na Erling Haaland.
Sasa mmoja kati ya wachezaji ambao mchezo unakuja kama ulivyoniuliza, ambao naamini wanaweza wakafanya mambo makubwa ni pamoja na Dube. Mwingine ni Clement. Clement bana, wakati anaanza naye miongoni mwa watu ambao watu walikuwa wakiwajadili very negative. Wakati wanaanza, wachambuzi walianza kumuongelea, walimtweza, wakaongea mengi, alivyoondoka Mayele lugha zikawa nyingi. Lakini sasa hivi hao hao ndio wanaotuaminisha kwamba tunapaswa tumwachie Mzize aende Wydad Casablanca.
Na nikukumbushe Clement msimu uliopita bila shaka alimaliza na magoli kwenye ligi kuu. Sasa hivi amevunja rekodi ya magoli 7 na mpaka sasa ana magoli 9. It means tayari amekwisha vunja rekodi yake.
Na tunatazamia kwamba katika michezo iliyobaki, ni matarajio yetu, tunatamani kuona wachezaji wetu wakubwa wawili au mpaka watatu wakiwa na idadi kubwa. Tuna Pacome mwenye goli 7, tuna Dube mwenye goli 7, tuna Clement mwenye goli 9. Tuna watu hapa wanafuata kina Maxi 6. Kwa hiyo sisi pale mbele kwenye safu ya ushambuliaji, yeyote saa yoyote unafungwa bao. Na mimi naamini siku ya hapo kesho Clement Mzize anakwenda kuendelea kuamini siku ya hapo kesho, kwa maana ya mchezo dhidi ya KMC, Clement anakwenda kuongeza zaidi idadi kubwa ya magoli. Natazamia pia kupata wachezaji wengine waki create chances kama akina Aziz Ki, Clatous Chota Chama na wengine ambao tumekuwa nao. Kwa hiyo tuna utajiri mkubwa wa wachezaji. Alama moja haiwezi kutufanya tukaondoka kwenye focus hata siku moja. Tuna michezo mingi iliyobaki. Msimu uliopita muda kama huu, takwimu hizi tulikuwa ndo tunazo hizi hizi. Msimu uliopita tulipoteza the whole season, tulipoteza michezo miwili na kutoka sare michezo miwili. Msimu huu mpaka sasa hivi tumetoka sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Haipo duniani, inatokea nadra, very rare, unakwenda kwenye ligi eti usitoke sare au usipoteze mchezo. Otherwise ni michezo mingine, lakini kwenye mchezo wa football una expect kuna wakati utatoka sare, kuna wakati utafunga, lakini kwa mara kwa mara tunatarajia kushinda.
Tumalizie hapa Priva. Tunaye kocha mpya Miloud Hamdi, na miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza pia technical director Abdihamid Moallin amesema ubora wa technical bench ndo ambao unaweza ukatupa furaha zaidi wananchi. Uzoefu wake wa kulifahamu soka la Afrika, ueledi wa kufundisha, lakini pia mamlaka ambayo anayo katika kuhakikisha falsafa za mpira wa miguu zinakaa kwenye vichwa vya wachezaji, ndio faida ambayo tutaipata sisi Young Africans. Kwa namna ambavyo umemtazama, umemsikia akizungumza na namna ambavyo anacheza, kwa kumfuatilia, kwa kumtazama kwa macho hapa hapa Avic Town, kipi wananchi tunakwenda kufaidika nacho sana kutoka kwa Miloud Hamdi?
Coach Hamdi ni mmoja wa makocha ambao wana uzoefu wa muda mrefu. Nakumbuka aliwahi kutuadhibu kombe la shirikisho 2015. Alituadhibu sana, alituadhibu vibaya mno. Na amefanya kazi vilabu vikubwa, amefanya kazi katika ligi ya Algeria, miongoni mwa ligi ngumu, na ni kocha ambaye ana uzoefu wa muda mrefu sana. Na tuna wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kupokea falsafa za mwalimu yoyote, muda yoyote, saa yoyote. Wakati tukiwa na coach wakati tulivyokuwa na coach Gamondi, mbinu zetu zilikuwa tofauti. Alivyokuja Ramovic mbinu zikabadilika. Mechi mbili tatu hizi nimeona pia timu ibadilika. Na tumebadilika tukiwa katika rhythm yetu ile ile ya kuendelea kusaka alama tatu. Mechi ya mwisho ambayo tumeshinda magoli 6, nafikiri uliona namba TV ambavyo ilibadilika na kuweza kuadapt mazingira ya coach Moalin. Hatuwezi kumhukumu coach Hamdi kwenye mechi ya JKT peke yake kwa sababu ya muda mchache pia ambao amepata akiwa na timu, lakini pia tunafahamu namna ambavyo ugumu wa uwanja wa JKT ulivyo. Ni mara ya pili tumekwenda pale, hatujasaka, hatujapata alama tatu. Kwa hiyo bado ni ngumu kuhukumu, though na mimi kwa uzoefu alionao na kwa aina ya wachezaji ambao tunao Alwatan, Naamini wachezaji wetu ni a very professional, wamepita kwa makocha tofauti tofauti, timu tofauti tofauti, na wengine wamekaa hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo sidhani kama mwalimu atapata wakati mgumu, na uzuri mwalimu pia anawafahamu hawa KMC, amefanya nao kazi na anawajua. Si tu KMC, anajua ligi ya Tanzania kwa muda mrefu, amefanya kazi hapa na anafahamu. Kwa hiyo every details ambazo Hamdi atahitaji atapata kwa Mpo ambaye ni video analyst wetu, atapata kutoka kwa Moalin ambaye ataweza kumsaidia na kumuongezea vitu. Kuna mtu kama Taibi amerejeshwa hapa, misimu kadhaa iliyopita tulikuwa naye hapa. Tuna Alam Skin, kocha magolikipa, ana zaidi ya miaka 2 hapa. Kwa hiyo Hamdi, I mean, kocha wetu Hamdi ana utajiri wa vitu vingi. Benchi lake la ufundi lina uzoefu hapa, lina uzoefu wa ligi ya Tanzania, lakini wachezaji tulionao hatuna watoto wadogo tuseme kwamba ni mwalimu achekesha atafundisha namna kushika kuandika. Hapana, ana wachezaji ambao ni top top player. Tuna mtu kama Israel Mwenda, amekuwa akicheza katika klabu hii ya KMC, alicheza pale kwa muda mrefu, anapafahamu vizuri, amecheza timu kadhaa. Kwa hiyo tayari kwenye kikosi chetu hata hawa wageni wanaokuja wana experience ya kutosha na wana quality ya kuweza kupokea mbinu za mwalimu yoyote wakati wowote.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante sana na niwatakie mashabiki kila la heri. Tuwaombe waje kwa wingi kwenye mchezo wa KMC na wawe supportive. Kwa shabiki yote ambaye anatamani Yanga isonge mbele, anapaswa kuwa na mawazo chanya na imani chanya kila wakati. Tunaenda kusaka alama moja hii ambayo tunaitafuta kuiondoa, tunataka kufuta hiyo alama moja ili hizi kelele ziweze kuisha. Tunazivutaje? Lazima tuwe na umoja na ushirikiano. Kuanzia unapokuwa kwenye magrupu yako ya WhatsApp, unapokuwa mtaani, unapokuja uwanjani, cha kwanza, mwanajeshi wa kwanza ni kupigania nembo ya klabu yake. Kwa shabiki yoyote popote ulipo, kama ambavyo wachezaji wetu wanapigania nembo ya Yanga uwanjani, na wewe unapaswa kuipigania nembo hiyo popote pale unapokuwa.
Shukrani.
Shukrani.